Okay, unaambiwa mnamo mwaka 2013 huko nchini Georgia, Cristiano Ronaldo alizindua akademi ya mpira wa miguu iliyojulikana kama Dinamo Tbilisi, ambapo miongoni mwa watoto waliokuwepo katika uzinduzi wa akademi hiyo ni Khvicha Kvaratskhelia mwenye kiduara chekundu hapo pichani. Na hapo jana huko nchini Ujerumani katika mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi katika michuano ya Euro ambayo inafanyikia pale nchini Ujerumani, Cristiano Ronaldo alikutana tena na mtoto huyu kwa mara nyingine, lakini kukutana kwao ilikuwa ni tofauti kidogo. Enzi zile Cristiano Ronaldo alienda akiwa ni mchezaji maarufu na alienda kwa ajili ya kufungua akademi hii, na alikuwa ni mtoto ambaye ni moja kati ya watoto ambao walikuwa na vipaji, kwa hiyo alikuwa anahitaji kulelewa katika kituo hicho cha mpira wa miguu. Lakini siku ya jana wamekutana wakiwa katika harakati za kupambania mataifa yao, akiwa Cristiano Ronaldo anaiwakilisha Portugal kwa maana ya Ureno, lakini pia Khvicha akiwa anaipigania timu ya taifa ya Georgia. Na tayari kama ulikuwa unashuhudia mchezo ule siku ya jana, utaona kuna mchezaji ambaye Cristiano Ronaldo wakati anasalimiana na wachezaji wengine, kuna mchezaji ambaye salimia yake ilikuwa ni tofauti kidogo, alitabasamu lakini pia akawa mpiga mpiga kidogo kwenye bega hivi. Ndio mtoto huyu ambaye alikuwa katika viunga hivyo vya Georgia kipindi hicho Cristiano Ronaldo anaenda kufungua akademi hiyo. Na wengi ambao pia wamehusisha kupoteza kwa mchezo siku ya jana Ureno ni pamoja na mtoto huyu akiona kwamba ni mtoto ambaye yamkini Cristiano Ronaldo kuna namna fulani hivi zimefanyika, lakini wengine wakihusisha kwamba yamkini kawa ni nuksi na vitu vingine kama hivyo, lakini kikubwa zaidi ni mpira wa miguu na Ureno alikuwa tayari amekwisha kufuzu katika hatua ya 16 bora ya michuano hii ya Euro 2024 inayoendelea pale nchini Ujerumani. Kwa hiyo Ureno alikuwa hana cha kupoteza licha ya kupoteza mchezo wa siku ya jana kwa mabao 2-0 dhidi ya Georgia, na katika magoli ambayo yalifungwa na mchezaji ambaye anatoka pale Napoli. Goli la kwanza jezi namba 7 mgongoni, na jezi ya Cristiano Ronaldo imekuwa ni jezi yenye thamani sana siku ya jana baada ya kutamatika kwa mchezo, ikiwa wachezaji wa Georgia walikuwa wanaigombania jezi ya Cristiano Ronaldo, lakini baada ya jezi namba 7 kuchukua jezi ya Cristiano Ronaldo ambayo pia ni jezi namba 7 ambayo anavaa siku zote kama anavyoitwa CR7, basi jezi ile iliamua kwenda kuwekwa kwenye makumbusho ya taifa la Georgia. Hicho ndicho ambacho kimejiri siku ya jana katika michuano ya Euro huko barani Ulaya ambako inaendelea pale nchini Ujerumani mwaka huu wa 2024, ikiwa jana kundi F ndo ilicheza michezo hiyo majira yale ya jioni ya saa 4 ili kuweza kutamatisha ile hatua ya makundi na tukielekea hatua ya 16 bora, lakini pia kuna wale ambao wanaenda kucheza playoff kujihakikishia nafasi ya kwenda katika 16 bora.